Katibu katika Wizara ya Kawi Mohamed Liban amesema mpango wa kuzindua gesi salama shuleni sawa na vituo vingine vya umma utakuwa unaendelezwa na serikali kuu sawa na kupunguza gesi inayotumika nyumbani.
Katika public school ya Kenya we have got about over 11,000 schools. Na tulipofanya online study with the Ministry of Education last year, tuliona kwamba hiyo shule ya 11,000 yote wanatumia 98% of them ni kuni na makaa. Na tukienda mbele kidogo kwa police station, kuni na makaa. Ukienda kwa NYS, kuni na makaa. Ukienda hospitali, kuni na makaa. So the direction His Excellency has given us is that we wanted to get rid of hii mambo ya makaa through this LPG. So the program is underway. Ndio tukafanya last year, we pilot 20 schools countrywide. Na zingine huko Western tumetoa, Rift Valley tumetoa, upande wa kwetu tumetoa Isiolo Girls. Isiolo Girls is actually meant for excellence in everything, isn't it? Si lazima tusafishe. That is how you ended up getting as a pilot in 20 to be the first beneficiary of the 20 pilot schools. Wape makofi ya Isiolo Girls jamani. And we are going to roll it out, this process, gradually, until we'll be able to clean up all those environment, whatever. So mambo hiyo kabambe iko. Kutoka Isiolo Girls tutakuwa tukienda hata kwa ile shule zingine. Ya nne, kuna plan tunaendelea pia wakina mama wasisahaulike. Nani iko kwa kitchen? Si kina mama. Ikiwa mtoto mgongoni sio? Ikiwa na kuni sio? Sio na vile mnaharibu macho na pia kifua. Kuna pia plan serikali inapanga kama hawa kina mama wataweza kupata subsidized cylinders ya cooking gas, Mungu akikubali. The plan is underway kwa kina mama pia wa Kenya.
Alisema haya alipoungana na waziri wa Kawi Opiyo Wandayi kuzindua gesi salama katika shule ya upili wasichana ya Isiolo.
Sisi katika Ministry ya Energy and Petroleum tulipeleka cabinet memo through our CS ili tuone tutahifadhi environment yetu namna gani. Na njia moja ya kuhifadhi hiyo environment is exactly what we are doing today for public schools. Kwa sababu katika shule ni makaa tunatumia, sio? Kuni tunatumia. Na hizi zote zinatoka kwa misituni ama kwa shrubs yetu huko. Apart from cutting down the trees, pia it is not even good for our health. So watoto walisema ile moshi ambayo inatoka inaharibu chest, inaharibu suit. Na kabla hii mpango tulifanya, Madam Principal, leo tumeona mabadiliko kubwa sana hata katika kitchen, vile usafi, both staff na environment as it is. Ndio tukasema kupanda tunapanda, lakini pia tutaweka environment yetu safi. Tulipokuja hapa tunaona wasichana wetu wameng'ara, wamekuwa safi. Kwa hii project tutafanya safi zaidi ili wakuwe warembo kabisa. Katika hii project, kuangazia kidogo tu katika cabinet. Moja, lazima sheria itengenezwe kwa hii kazi, kwa sababu gas is explosive, si ndio? So lazima sheria iwekwe, na wanatengeneza sheria wako hapa. EPRA Edward simama, alafu Kamunya na wale wengine wametengeneza, na hiyo regulation iko timamu kabisa kuangalia the safety and security for the gas. Sheria kwanza. Ya pili, Madam Principal ameuliza price kidogo inatusumbua, isn't it? Sasa price tutafanya ikuje chini tukiwa na bulk procurement. Kazi already inaendelea Mombasa kufanya what we call common user facility, tulete gas kwa wingi iwe competitive, alafu price yake itashuka chini. We are almost at the tail end. Wanafanya hiyo kazi ni Wafula simama na Abigail.
Hata walitoka jana usiku kutoka Mombasa. It's almost the final, so that once we get that competitive, in near future the price of this one will come down. Kazi yote serikali yetu ya fifth administration under the leadership of His Excellency the President imefanya kila kitu sasa stabilized. Inflation ilikuwa 9.6, sasa 3. Mafuta for the last 18 months watu wanakunywa tu polepole, sio? Eh? Hajaongezeka. Dollars imekuwa stabilized. We have a good reserve now for dollars in Kenya. Okay? So kwa hivyo there's a lot of work which is going on in terms of agriculture, subsidy imekuwa subsidized. Educational sector it is being restructured. Health sector is the same. Lakini kitu haiwezi fanyika kwa siku moja, si ndivyo? Lazima gradually. So the country is now stable under the leadership of the president, na watu wa Isiolo lazima tuunge mkono serikali ili all this project in Isiolo tuweze kushikana pamoja na wa leaders to move project yetu mbele, si ndivyo? So kwa hivyo watu kutoka county government, national government, mahali tuko, all our leaders, my appeal ni kushikana, kufanya kazi pamoja. Tukifanya hivyo, kila mtu anacheza yake. Sisi tumefanya LPG, mheshimiwa amefanya dormitories, mwingine amefanya hivyo, itapatikana maendeleo, sio? So let us support our leaders.
Nikiripotia Kamachu TV, langu jina Wachumbika.